Alifanya mambo yote, akanunua kiwanja, akaweka kibanda. Aliporudi akasema, na nisaidie bana, mimi miaka yote nimekaa na watu nyuma kupika pika, na yeye anisaidie, kumbuka anisaidie. Na yeye akaamua kufanya nini? Wacha. Kama mwanaume sasa afanye. Sasa watoto wakawa wanakosa nini? Daftari, wanakosa uniform. Sasa kumbuka sisi tulienda na baba. Mimi nilifika pale nikafungua kitabu cha 31 mstari wa 10 nikaanza kusoma. Nikumbuka nilikusomea eh? Ulikuwa unalia. Analia, namsomea Methali, alikuwa analia. Miaka mingi imepita ujue. Wakati mtoto wake mdogo sijui alikuwa na miaka 5, sijui alikuwa na miaka mingapi? 4, mtoto mdogo. Alafu alikuwa watatu sijui wanne. Nikawa namsomea Methali. Alafu na mimi nimekuuliza. Fungua Methali 31 kuanzia 10. Nikaanza kusoma. Nikamsomea, akaanalia, analia. Yaani maana yake anasema Biblia inafanya nini? Inamuonea. Biblia inamuonea. Unaona Biblia inafanya nini? Inamuonea. Yaani yeye ndio afanye kila kitu. Alilia. Mimi nilipomaliza hivi nikasema maneno ya mtu ni neno la nani? La Mungu. Tukaaga tukaondoka. Watoto wake wamesoma, wamefanikiwa. Ukienda kwenye nyumba anayoishi sasa hivi utafikiri nyumba ya mfanyabiashara mkubwa. Lakini alisimama huyu mwanamke. Alisimama shujaa huyu. Anastahili kuitwa heri na watoto wake. Na mume wake anastahili kusema kwamba mabinti za watu wengi nimewaona, lakini wewe umepita nini? Alikuwa anapika tu visheti visheti, vikababu kababu, vitu vitamu vitamu alikuwa anapika na sisi anatuletea hapa, unajua tunakula kwa Mama Luhere hivi. Yaani huyo ni sterling kwenye mapishi ya vitafunio nini nini tunakula. Lakini mwanamke huyu amesimama watoto wake, anamtunza vizuri mume wake vizuri kwa amani na kwa furaha kubwa. Baba anafanya kile anachoweza. Bwana asifiwe sana. Watoto wao wamesoma. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio maana nikasema mlete na mwanamke mzima atoe ushuhuda wake alivyosimama na akamuona Bwana. Unaweza kusimama. Watoto wako wanaweza kusoma. Bariki sana. Sema mimi hapa. Unajua sisi tunapata kesi nyingi sana. Mwanaume kanitelekeza, amekuachia watoto wawili, unashindwa kutunza. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuta yani mtu analia kabisa, jana analia kaniacha. Utafikiri mwanaume ndio kila nini, kila kitu. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuinuka kiuchumi kama wanawake. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Umesaidika jamani. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa utayari wa kuja kuhubiri pamoja na mimi.